Kapa. Kapa. Abe. Vipi? Eh? Nchi yenyewe hii amani tu ilipata uhuru hii. Changamka bwana. Nini shida?
Mapenzi.
Wewe unashangaza kweli. Mama, mambo ya kishamba hivyo. Mapenzi?
Nimeachwa.
Yaani mtoto mzuri hivyo unahangaika kuhusu kuachwa. Sichukua mwingine.
Nilikuwa nampenda yule.
Ah. Watu kama nyinyi mnanikeraga yani. Mimi mapenzi kwangu hayana nafasi kabisa. Yaani ninachoangalia mwanaume kaacha hela mezani, biashara imeisha. Aende hata atokomee akalale huko wiki nzima. Sina habari. Niko bize na biashara zangu. Mapenzi mapenzi nini wewe? Acha ushamba.
Oh, kumbe ndo maana naona unanenepa eh?
Hey.
Sasa nasemaje? Yule Sister Nyami ana moyo gani?
Ndio mimi. Moyo wa chuma.
Kwa sababu mambo tunayoyaona ya mme wake yani ni ya kusikitisha sana. Kwa sababu sisi lile gari lenu lile, leo tutamwona bonge nyanya, kesho tutamwona mfupi, kesho kutwa tutamwona mrefu, kesho kutwa saizi yako. Nasema kwani huyu Sister Nyami haya mambo anayaona au ana moyo gani? Mimi najiuliza sana, nasema ningekuwa na moyo kama yule dada mimi ningekuwa nanenepa. Kwa sababu mambo anafanya mme wako wewe. Kuna mdada kampa mimba kule Ngeke kule. Nakwambia hamna asiyejua Ngeke nzima kule, nakwambia mpaka watu wanamfuata nyumbani kumwambia mama yake. Da, ongea sana shoga yangu. Yaani mimi ningekuwa kama wewe, ningeringa sana yani. Sana.
Umesema kampa mimi?
Kwani wewe hujui?
Mume wangu huyu huyu.
Ndio.
Huyu baba Bravo.
Wewe baba Bravo huyo.
Lakini mi sijali. Niko busy na biashara zangu. Ila usijali, haya mambo ya kawaida.
Sawa dada, sawa.
Kawaida tu.